Jina langu naitwa Joel Arthur Nanauka na ni mkurugenzi wa Nanauka Foundation, na tuko hapa leo kwa ajili ya kuadhimisha siku ya afya na lishe katika mkoa wa Mtwara, lakini kwenye manispaa ya Mtwara Mikindani, na tunafanyia hapa Naliendele maeneo la Pachoto. Sisi kama taasisi tunajikita zaidi katika kuendeleza rasilimali watu, na tumekuwa tukifanya hivyo kwa kutoa mafunzo, kufanya tafiti mbalimbali na kutoa ushauri namna gani tunaweza tukaboresha ile tunaita human capital au mtaji watu katika taifa, kama ambavyo inajulikana kwamba mtaji watu ndio mtaji wa kwanza ambao taifa linahitaji ili kuendelea. Katika shughuli zetu tuligundua kwamba watu wengi ambao tunajaribu kuwatibu katika umri mkubwa, matatizo yao mengi yalianzia kati ya umri wa miaka 0 mpaka 5. Na wengi walipata matatizo kwa sababu ya kupata aidha udumavu au wengine kupata ukondefu ambao uliathiri pia hata ukuaji wao wa akili. Kwa hiyo unakuta waajiri wanapambana na wafanyakazi ofisini, lakini tatizo hili lilianzia huko chini. Unakuta shuleni walimu wanapambana na watoto, lakini tatizo hili lilianzia katika umri mdogo. Kwa hiyo ndio maana tukaona tushuke chini zaidi, badala tu ya kwenda maofisini, badala ya kufanya program mashuleni na vyuoni, tukasema tuje chini. Kwa leo tumeshirikiana na uongozi wa halmashauri ya manispaa ili kutoa elimu ya lishe kwa wamama ambao wana watoto chini ya umri wa miaka 15. Kwa hiyo sisi tulichofanya, tumejaribu kudhamini mahitaji ambayo yanahitajika mahali hapa ili kutengeneza ule uji ambao unatakiwa wenye virutubisho vyote. Na swala msingi hapa ni kuwasaidia wakina mama kutengeneza huo uji kwa kutumia vitu vinavyopatikana katika mazingira yao, kwa sababu wengi hao wanatoka kwenye familia za kimaskini na hawawezi kuweza kupata vitu vya gharama sana. Kwa hiyo tumeonyesha namna wanaweza kutumia mboga mboga zinazopatikana na vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana katika mazingira yao, lakini pia wanavyoweza kuzalisha wenyewe, kwa mfano kama kilimo cha kiroba, mchicha kiroba, wanavyoweza kuzalisha pia. Dhamira yetu ni kuona kwamba tunafanya zoezi hili kwa uendelevu kama ambavyo tumeweza kufanya hapa leo, na tufanye pia katika maeneo mengine. Imani yetu ni kwamba tunapoweza kuwekeza kwa watoto namna hii ambao unakuta wengi wamewasahau, tunawekeza katika taifa la kesho. Kutoka hapa tutapata viongozi, wafanyabiashara, tutapata wanasiasa, tutapata walimu, tutapata wanasheria pia. Kwa hiyo nitoe wito kwa wadau wote ambao wangependa pia kuwa sehemu ya ushiriki wa jambo hili kuungana na sisi katika kuona kwamba tunawafikia wengi zaidi. Leo tumekusanya akina mama kama 350, lakini wako wengi sana ambao tungetamani kuwafikia pia. Kwa hiyo niwaombe wadau wote pia kuungana na sisi katika juhudi hizi, tukiungana pia na juhudi za serikali kupitia mkataba wa lishe ambao Mheshimiwa Rais aliusaini wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na ukashuka chini mpaka kwa watendaji wa kata na watendaji wa mitaa pia.
Tunaendelea kuwashukuru wadau wetu ambao wametukutanisha hapa leo na Nanauka Foundation, ambao wameweza kutupatia baadhi ya vifaa ambavyo vinaweza kutengeneza virutubisho vya uji ili kuweza kuiweka sawa afya na lishe ya mtoto. Mkoa wetu wa Mtwara katika suala zima la afya na lishe, ukizungumzia jambo la udumavu, mwaka 2016 tulikuwa kwenye asilimia 29, lakini mpaka kufikia sasa kwa maana ya 20 mpaka kufikia 2022 tumefika kwenye asilimia 22, na lengo letu ni kuweza kufikia chini ya asilimia 5 ya udumavu kwa watoto, lakini ukondefu kwa watoto, upungufu wa uzito kwa watoto, lakini pia upungufu wa damu kwa watoto. Katika hizo sehemu zote nilizozitaja, lengo tuweze kufika chini ya asilimia 5. Lakini mpaka sasa bado tuko kwenye asilimia za juu kidogo, lakini jitihada zinaendelea kufanyika, na kama ambavyo mnaweza kuona wadau mbalimbali wanaendelea kutuunga mkono, wakiunga mkono pia kazi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ambavyo imesemwa katika mkataba wa lishe, kwa maana watu wote kuanzia wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na watendaji wengine wote wa serikali kushirikiana kwa pamoja kuweza kuona ni jinsi gani tunaweza tukafika lengo la chini ya asilimia 5 ya afya na lishe na kwa mtoto katika sehemu ambazo nimezitaja. Tunaendelea kuwashukuru wenzetu wa Nanauka Foundation kwa sababu wao wameona wakawiwa baada ya kufanya research zao kwamba iko haja ya kuja kuwasaidia wananchi, kuwapa elimu ya namna bora ya kuandaa vitu ambavyo vinaweza kuwa virutubisho sahihi, ili kuweza kuondosha hadha ya matatizo ambayo nimeyataja hapo awali.
Kwa jina naitwa Hamida James Kasinje, naishi mtaa wa Pachoto B. Leo kulikuwa na tafrija ya masuala ya lishe ambayo sisi akina mama wa Naliendele tumeupokea mradi huu kwa furaha sana, kulingana na hii lishe bora ambayo imetengenezwa na vitu mbalimbali vikiwemo mayai na vitu vingine.
Pia tunaushukuru huu mradi uweze kuwa endelevu kwa sababu unawaboresha watoto wetu, wanapata afya njema na wanaendelea kuwa na afya nzuri. Kwa sababu ya nini? Vile virutubisho vinawasaidia katika miili yao. Pia namshukuru sana Mama Samia ambaye ameuleta huu mradi kupitia Bwana Joel Nanauka katika mradi huu kuja kutuletea sisi akina mama ambao kuna wengine wenye afya duni, umewasaidia huu mradi, watazidi kwenda kujiendeleza huko nyumbani kutengeneza virutubisho hivi waweze watoto wao kuwaboresha kuwa na afya njema, kuondokana na ugonjwa wa utapiamlo, kuondokana na maradhi yote ya mapungufu ya afya za mwilini. Kwa hiyo tunatoa shukurani kubwa sana. Tunaomba mradi huu huwe endelevu, kila baada ya miezi mitatu basi tunaomba waweze kutuletea mradi huu tuweze kutupa kumbukumbu, tusiweze kusahau, tuendelee na kuboresha afya ya watoto wetu.
Naitwa Jamila Nampanga. Watoto wawe na lishe, mafunzo tuliyoyapata, na tutajitahidi sana watoto kwa sababu wanakuwaga na lishe hakuna. Sasa tunamshukuru sana tupate mafunzo haya kwa jumla. Tunashukuru yani kwa jumla, yani tunaona mafunzo haya yatatusaidia sana kwa watoto.